Mheshimiwa Rais mama yetu alisema goli moja shilingi milioni 10. Ahadi ya pili akasema endapo tutaibuka na ushindi, manake alama 3 ni shilingi milioni 100. Sasa wote mnafahamu bonus wachezaji wanalipwa kwenye akaunti zao. Sio wachezaji jamani?
Ndio.
Siku zote kwenye akaunti zao. Lakini goli la mama huwa halilali. Linalipwa pale pale uwanjani. Na leo hivyo hivyo goli la mama linakabidhiwa hapa hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi niombe na mimi nikabidhi goli la mama
Sahihi.
shilingi milioni 10 kwa goli moja ambao lilifungwa dakika ya 5 na Waziri Junior almaarufu Shentemba. Shentemba oye.
Oye.
Captain. Hiyo goli la mama milioni 10. Sasa tungepigwa 3 ingekuwa 30. Maana yake nini? Atakaye kuja kujipendekeza hapa anapigwa 5 tunachukua 50. Sisi tumeelewana eh? Lakini pili, ile bonus ya milioni 100. Naomba nikabidhi
Nani?
mfano wa hundi shilingi milioni 100 zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye!
Oye.
Nani kama Samia? Hakuna. Captain, hiyo utaratibu unaujua. Akaunti zitasoma haraka sana na kazi iendelee.
Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, amekuwa ni chachu ya kupata mafanikio. Nimshukuru waziri wenye dhamana ya michezo, nimshukuru katibu mkuu, nimshukuru naibu waziri, niwashukuru TFF, wamekuwa sosi ya kuweza kupata mafanikio kwa njia moja ama nyingine. So, lakini all in all, niwashukuru wachezaji. Ilikuwa ni moja ya mechi ngumu ambayo tumeenda kuwa face Zambia kwao. Of course tulikuwa na strategy, tulitaka kushinda, kuhakikisha tunashinda mapema katika mchezo wa juzi. Sio rahisi, lakini nafikiri tumeshinda. Kwa hivyo tumepiga hatua kiasi fulani. Nafikiri ni mwanzo mzuri kwenye qualify World Cup.
Kwanza kwa niaba ya wachezaji wenzangu ningependa kutoa shukran na kuwashukuru pia kwa kazi kubwa walioifanya pamoja na technical bench yetu. Nafikiri ilikuwa safari yenye mafanikio. Tulipata zaidi ya tulichokitarajia. Naweza kusema hivyo kwa sababu game ilikuwa away na tumeweza kushinda game, nafikiri kwa kitu kizuri. Pia ningependa kushukuru Wizara ya Michezo na rais wetu kwa kutoa bonus ya mechi. Nafikiri ilikuwa pia ni chachu ya kuongeza ushindi katika timu yetu. All in all, niwashukuru Tanzania wote waliokuwa pamoja nasi kwa maombi na kushangilia timu yetu, hasa waliokuja uwanjani na walioangalia kwenye television. Asanteni sana.